Mpenzi mtazamaji, popote ulipo, karibu sana katika CAIC, kanisa ambalo ni la kiombezi ama la maombezi. Asante na karibu sana katika ibada ya siku ya leo ambapo Bwana ameweza kutujalia tukaweze kuwa mahali hapa kwa utukufu wake Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Najua mahali ambapo ulipo nyumbani, ama pengine unasafiri, ama pengine tu unafanya kazi zako za hapa na pale, na kukaribisha asubuhi njema ili ukaweze kupokea neno na ujumbe wa siku ya leo, ili ukaweza kuelewa jinsi ambavyo Mungu anavyokusudia katika maisha yako. Siku ya leo niko na ujumbe ambao ni mfupi zaidi kwa sababu yako na kwa sababu ya mambo na familia na jambo linaloendelea katika nchi yetu, ambapo ujumbe na kichwa chetu cha siku ya leo kinaongea kuhusu Mungu yuko upande wetu. Despite kile kinachoendelea katika hii nchi, God is on our side in the name of Jesus. Somebody say a big amen.
Amen.
Nataka tukaweza kusoma katika kitabu cha Exodus chapter 8 and verse 22. Nitakuelezea kile ambacho kinachojiri mahali pale. Maandiko inasema, nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Maandiko yanasema wazi ya kwamba Farao alipokatalia watu wa Israeli waondoke kwenye utumwa, maandiko yanasema wazi Mungu akakasirika, na katika mapigo yote 10 ambayo Mungu alikuwa ameamua kuwapiga nayo, hili pigo ambalo lilikuwa nafikiri lilikuwa la 7 pale, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akiwa amekasirika pale mwanzo inasema ya kwamba nitaweza kukupiga ewe Misri kwa pigo nikitumia nguvu zangu zote. Nao maandiko hapa yanasema wazi ya kwamba mimi nitaweza kutenganisha watu wangu na watu wako ewe Farao, ya kwamba pigo hili ninalolileta halitapata watu wangu pale Gosheni. Na usisahau ya kwamba Gosheni, wakati ambapo mtumishi wake Mungu ambaye ni Joseph alipokuwa kwenye Misri akitawala, wakati baba zake na watu wake na mandugu walipokuja, aliwatengea Gosheni ili waweze kukaa mahali pale. Kumbe Mungu alikuwa na jambo alikuwa ametayarisha pale mwanzo ya kwamba Gosheni wakati huu wa mapigo, wakati watakapozuiliwa kuondoka katika Misri, mapigo haya hayatawapata, maana atakuwa already amewatenga. Hapa amesema ya kwamba nami siku hiyo nitatenga nchi pale upande wa Gosheni, ya kwamba watu wangu wanaokaa, ili hao mainzi nitakaotuma wasije wakaingia katika Gosheni, wasije wakaathiri watu wangu, wasije wakakuwa hatari kwa watu wangu, lakini wataweza kuwa hatari, wataweza kuwa kero kwa wale ambao ni wa Misri peke yao. Bwana asifiwe sana. So mpendwa mtazamaji, popote ulipo, tazama uone jinsi ambavyo Mungu anavyokinga watu wake na mambo ambayo na mapigo wanaopiga adui nayo. Yeye hawapati adui, lakini wanapata watu wa Misri. Angalia watu wa Misri jinsi ambavyo wanavyotaabika. Ukiteremka pale chini anasema, nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako. Ishara hiyo italetwa kesho. Yeyote anayeamini, wewe unayenitazama, yeyote anayeamini, hii ishara inaanza immediately ya kwamba ndio watu wanaumia kule nje, ndio watu wanateseka, ndio, lakini yeyote ambaye anayemjua Mungu, yeyote ambaye ameitwa na ameoshwa na damu ya mwana kondoo, maandiko yanasema nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako, ewe Misri, na ishara hiyo italetwa kesho. Ninatabiri ya kwamba hii ishara inaenda kutendeka na itapatikana kesho kwa wewe unayeamini. There must be a difference between you, wewe ambaye unaamini na yeyote ambaye haamini. Hatufai kuwa kitu kimoja, maana kuna tofauti kubwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yanaendelea kusema kwamba katika 24 ya kwamba Bwana akafanya lile jambo alilifanya, wakaja wingi wa mainzi kwa uzito sana, maana alikuwa ameamua kutumia nguvu zaidi, kwa uzito sana. Wakaingia nyumbani kwa Farao na katika nyumba za watumishi wake, tena katika nchi yote ya Misri, nayo nchi iliharibiwa kwa ajili ya wale mainzi. Haijalishi maadui wamekuwa wamesimama kwa muda gani, lakini Bwana anasema atatia tofauti kati yetu sisi tulioamini na wale ambao hawajaamini, kati ya sisi ambao tumeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo na wale ambao La Yesu Kristo. Popote ulipo, ninakutangazia kuna tofauti siku ya leo, dakika hii, kuna tofauti kati yako na yule ambaye ni adui yako. Wanaokuzuilia ya kwamba hutaondoka, wanaoongea maneno ambayo hayafai, wanaokupiga, wanaokusengenya, wanaokushtaki kwa kutokuwa na kosa. Maandiko yanasema wazi, there must be a difference between you and them, katika jina la Yesu Kristo. Angalia katika kitabu cha Amosi sura ya 8 mstari wa 11, Mungu anasema wazi kupitia mtumishi wake ya kwamba nyakati zitafika ambapo kutakuwa na njaa, sio ya chakula, sio ya maji, lakini ni njaa ya neno la Mungu. Ewe mpendwa, kuwa serious na maandiko, soma Biblia kila wakati, tafakari neno lake usiku na mchana, ili hii njaa siku ile itakapokuja kwenye nchi. Saizi watu waende kanisani, saizi watu wamekaa nyumbani, wengine hata pengine watasahau na Mungu wao kwa sababu wamekuwa wakikumbushwa kila Jumapili. Lakini wewe ukizoea kulitafakari neno la Mungu usiku na mchana, there will be a difference between you and them. Na hapo ndipo itajulikana watu waliosimama imara, watu ambao ni wa Mungu, watu ambao wamesimama na haki, watu ambao waliitwa, watu ambao sio mshahara, sio wa mshahara, watu ambao kweli wameitwa na wameoshwa na damu ya Yesu Kristo. Hapa ndipo watakapojulikana ya kwamba there must be a difference between these people, ya kwamba hawa watu kweli hawaendagi kwa sababu ya kujionyesha, kweli hawaendagi kanisa kwa sababu wanahitaji kitu fulani, lakini kwa sababu wanavyompenda Mungu hawatosheki kwa kumtafuta huyu Bwana. Angalia vile maandiko yanavyosema wazi. Look even at the book of Isaiah 26. Hizi nyakati zilitabiriwa. Saizi mumekaa kwenye nyumba. Na katika Isaiah 26 verse 20 inasema wazi ya kwamba watu wangu, wakati umefika, mkae kwenye nyumba, mjifishe kwa muda mfupi, ili ghadhabu ya Bwana iweze kupita. Wapendwa, ile kuwe tofauti kati yetu na wao. Ndiposa hapa katika wana wa Israeli walio Gosheni anasema ya kwamba mimi sitaleta hii ghadhabu kwao, lakini kwa Wamisri. Hawa mainzi hawataenda, hawataingia kwa hawa ambao wameitwa, lakini kwa Wamisri. Na hapa inasemaje? 26 verse 20, Isaiah inasema ya kwamba mtajificha kidogo ili ghadhabu yangu ipite, mtajifungia ili ghadhabu yangu ipite. Mungu ana upendo na watu wake, hapendi watu wake wanapoangamia. Mungu ana upendo na ana haja na wewe. Mungu ana haja na maisha yako. Mungu ana haja na biashara yako. Hakuna kitu chako kitakachoharibika, maana Bwana yuko pamoja na wewe. God will secure your life katika jina la Yesu Kristo. Na napomalizia ujumbe wangu, kwa sababu wewe ni mtu wa kipekee, you are a fearfully and wonderfully made, you are a peculiar person. Katika kitabu cha Leviticus chapter 6, Leviticus chapter 6 verse 12 inasema, keep the fire of the altar burning. Katika njia yoyote ile, keep the fire of the altar burning. Moto wa madhabahu usizimike, moto wa madhabahu usizimwe. Popote ulipo, nyumbani, kazini, ukiwa popote ulipo, make sure the relationship between you and your God iko intact. Uhusiano wako na Mungu uko sawa, uhusiano wako na Mungu uko imara katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana hata kuacha, na Bwana hata kuaibisha, na ghadhabu yake inapopita haitakupata, na ghadhabu yake inapoangukia kwa watu wengine, mainzi wanapoangukia, mapigo yanapoanguka, haitakupata. Naye Bwana ataweza kukuponya na aponye hata nchi yako kwa sababu ya kilio chako na maombi yako. Funga macho tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea mtazamaji wangu popote alipo, akiwa nyumbani, akiwa kazini, akiwa na safiri, popote alipo, katika jina la Yesu Kristo, katika hali aliyo nayo sasa hivi, Baba wa mbinguni, ninanena ya kwamba kuwe na tofauti kati yake sasa na maadui, kati yake sasa na wale ambao hawakuamini. Mfalme, hata kazi yake iwe special, mfalme, kusiwe na kuadhirika kokote katika jina la Yesu Kristo. Maana ulimwambia Musa na tuma na Haruni wasimame mbele ya Farao na wakamwambia kile utakachokifanya. Mfalme wa wafalme, kile kinachotendeka sasa hivi, ninaomba yeyote ambaye anayekuamini popote alipo, mfalme, asije akaangamia, asije akapatikana hili janga. Mfalme wa wafalme, ghadhabu yako ipite, lakini neema yako na mkono wake ukuwe juu yake. Mfalme, nambarikisha popote alipo kwa utukufu wa jina lako Jehova, kamuonekanie na ukamuinue, maana hakuna aliye kama wewe. Mfalme utukuke, na siku ya leo ikaweza kuwa ya kipekee, na kwa sababu umesema hii ishara itapatikana kesho, mfalme, anza kuwabadilishia maisha na Amani na afya tele katika maisha na familia zao. Ninawaombea amani iwe pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Amen. Shalom, shalom. Tuonane siku nyingine katika jina la Yesu Kristo. Amen.